Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Tukae mkao wa kula sasa, ndo anatuambiaga. Ikifika kipindi cha kula, unasikia mzazi anakwambia jiandae, unawe mikono, uhakikishe mikono yako iko safi. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi cha kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, nasema asante tena kwa kukua mbele zenu asubuhi ya leo. Acha Mungu azidi kuendelea kuwabariki na kuendelea kuwaonekania. Maana kuna wengi ambao walitamani kupata kibali kama hiki, lakini sisi ambao tulioneemika kupata kibali hiki, acha tuzidi kuendelea kumrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mbele ya kuanza mengine yote, mbele ya kujitambulisha, ndakaribisha Mama Kigazi Trise kwa sababu ya kuombea neno la Mungu. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako kubwa tena siku ya leo na muda kama na huu kutupatia kibali. Tunasema asante kwa sababu Bwana tumekusifu, tumekuabudu, maana umesema ndiyo chakula chako, na tumerudisha utukufu mbele zako, kwa maana ni wewe unastahili tu. Na ni muda mzuri sasa ambao mtumishi wako amesimama kwa ajili ya kulitoa neno. Bwana, tunamwombea mafuta kutoka kwako, apotee bali wewe uonekane. Sema naye tena asubuhi ya leo. Bwana wangu awe kama spika tu, lakini Roho Mtakatifu awe mwalimu, mkufunzi mkubwa tena siku ya leo, maana leo ni siku ya vijana. Acha Bwana ujumbe ulioletea vijana upate kuingia katika mioyo ambayo iko tayari kusikia neno lako. Fungua masikio ya kiroho na kimwili tupate kulisikia, na nitakapofika Bwana lizame kama nanga inavyozama ndani ya bahari. Bwana, tunamwombea mafuta kutoka kwako, umtumie kama chombo cha thamani, maana unasema katika nyumba yako mna vyombo mbalimbali, mna vyombo vya dhahabu, mna vyombo vya mawe, mna vyombo vya mbao na mna vyombo vya dhahabu. Bwana, umtumie sawa chombo unachokitaka siku ya leo. Tunamwombea neema yako tena isimame pamoja na yeye. Kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Ndiyo, tunasema asante kwa maombi. Kwa majina naitwa Derike Kasinga. Niko Mkristo, nimebatiziwa kwa maji mengi na nimeamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Acha Mungu awabariki. Ndiyo, hiyo sio kitu, sio issue yetu ya asubuhi ya leo, lakini kitu ambacho kilituleta asubuhi ya leo mahali hapa ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kusikia neno lake. Acha Mungu azidi kuendelea kuonekania na azidi kuendelea kuwapa moyo wa kusikia neno la Mungu na kulitendea kazi. Maana kuna wengi ambao wanasikia neno la Mungu lakini hawalifanyii kazi. Linaingia katika sikio ya huku na linatokea katika sikio ya ingine. Lakini asubuhi ya leo ndakuomba fungua masikio yako ya kimwili pia ya kiroho ili usikie nini ambayo Mungu alihitaji kwa ajili ya maisha yako. Mungu yeye mwenyewe anasema ya kwamba anajua chakula ambacho kinastahili kwa mwanadamu kwa wakati fulani na wakati ambao unaofaa kwa kila mtu. Acha Mungu azidi kuendelea kuonekania na kuendelea kuwabariki. Tunaingia katika somo letu la asubuhi ya leo. Neno letu linasema ya kwamba nguvu ya imani ndiyo teme yetu ambayo tutakayotembelea ako asubuhi ya leo. Inaongea kwa sababu ya imani yako. Maana katika maisha yetu kitu ambacho kinachoonesha muujiza kwa mwanadamu ni imani yako.
Ijapokuwa wataomba namna gani, ijapokuwa watakulilia namna gani, lakini pasipo imani hakuna kitu ambacho kitakachotendeka katika maisha yako. Lakini ukikuwa na imani, utaomba kidogo tu na Mungu atatenda. Asubuhi ya leo ndakuomba wewe kama vile Mkristo kuwa na imani ambayo inayodumu.
Amen.
Imani ambayo yenyewe inakuwa na misingi katika maisha yako ya kiroho. Tutasoma neno ambalo tulilosikia kwa utangulizi wa neno, linapatikana katika Marko Mtakatifu sura yake ya 10 mstari wake wa 46 hadi 50. Karibu Baba Chaku kwa sababu ya usomi wa neno la asubuhi ya leo. Karibu. Marko 10 46 50.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Marko Mtakatifu 10:46. Neno la Bwana nasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwimbaji kipofu
Muombaji.
yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. 47.
Amen.
Naye aliposikia kwamba Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na akasema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, inuka, anakuita. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Amen.
Amen. Nilisikia msomaji wetu yuko na mafuta mengi, lakini nilikwambia uishie katika mstari wa 50. Wewe ulienda mpaka 52, lakini sio issue zaidi. Ndio tunasema asante kwa msomaji. Tunaingia katika neno letu la asubuhi ya leo. Tulisema ya kwamba neno letu tunasimamia kwa sababu ya nguvu ya imani. Leo ndaongelea kwa sababu ya imani. Imani yako inasimamaje? Wewe kama vile Mkristo, imani yako iko namna gani? Hapa tunapata suteme inayosema ya kwamba usishirikishe watu shida yako, lakini shirikisha Mungu. Usiangalie watu wanasema nini kwa ajili ya maisha yako, lakini jiulize Mungu alisema nini kwa ajili yako. Maana kuna watu wengi ambao unaweza waambia shida yako ili upate msaada, lakini watakuwa watu wa kukuvunja moyo. Lakini takwambia kama wewe vile Mkristo, ambia Mungu shida yako, maana Mungu ndiye anajua shida ilikuja namna gani. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu shida ikuje katika maisha yako bila kuandaa mlango wa kutokea.
Amen.
Lakini kitu kikubwa kuwa na imani katika maisha yako. Imani ndiyo kitu kizuri katika maisha yetu. Hatuwezi kufanyikiwa bila imani. Hatuwezi kuendelea bila imani. Lakini ukiwa na imani, Mungu anajua nini ambayo atakayokutendea.
Amen.
Ndio maana Yesu alipokuwa akiponya watu na akiwafungua, alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Bila imani hauwezi patikana Na kitu kiokote kizuri, lakini ukiwa na imani kila kitu kitawezekana. Ndiyo hapa tunaona historia ambayo sisi wote tumeshaisikia, tulisikia zamani, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna neno jipya katika maisha yetu, lakini sikiliza nini ambacho Mungu anaongea na wewe. Sikiliza nini ambacho Mungu anataka katika maisha yako. Nilipopangiwa kuhubiri, nilisema asante Mungu, maana hii mlango nilikuwa nahitaji depuis zamani.
Amen.
Unajua sisi tulizaliwa katika familia za Kikristo na tunakomalishiwa katika Kikristo. Hii ni kitu ambacho kiko ndani yetu, sio kitu kipya, lakini ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yetu.
Amen.
Tunaingia katika neno letu. Tunasikia hapa historia ya huyu kipofu. Sisi wote tunajua maisha ya kipofu. Afadhali ukose kiungo kingine lakini usikose macho. Afadhali ukose mkono lakini usikose macho. Maana macho inasaidia kila kitu cha mwili wako kufanya kazi vizuri. Ndio maana wanasema ya kwamba macho ni kama vile taa ya gari. Ukitembea usiku bila taa utafanya ajali. Utafanya ajali. Hakuna kwenye utaona kwa huko naenda. Lakini taa yako ikikuwa inawaka vizuri, unaona kila mahali ambapo unaenda. Acha mtu mmoja apepee neno la Bwana.
Amen.
Sema sukuma.
Twende baba.
Hey, tusukume injili, fanya hivi.
Amen.
Sema hey. Acha Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Ndio hapa tunasikia neno ya huyu kipofu ambayo alikuwa akiomba. Sisi wote tunajua wa homeless kisi wanaomba na wanasumbuka sana. Huyu kipofu maisha yake ilikuwa ni kuombaomba, na alikuwa ni mtu ambaye walikuwa wanamtoa nyumbani wanamshindikiza mahali ambapo alikuwa ameshazoea kuomba msaada. Unajua, usizoee shida yako, lakini ambia Mungu hii shida ikomea hapa. Huyu kipofu alikuwa ameshazoea hii shida yake, maana alikuwa ameona ya kwamba inakuwa kama vile desturi yake kila siku anajua tukiamka watanibeba mahali fulani niende omba sadaka. Tukiamka watanibeba mahali fulani ili tupate kitu ambacho kitakachotusaidia katika maisha yako. Takwambia asubuhi ya leo, usitake watu wakutumikishe ili wapate mafanikio yao, lakini ambia Mungu akufungue ili ukuwe msaada kwa watu wengine.
Amen.
Ukipofu alisumbuka sana, na alipokuwa akiomba barabarani msaada, alisikia neno. Akasikia neno ya kwamba Yesu mwana wa Nazareti amepita. Na wewe nitakuuliza asubuhi ya leo, umesikia nini katika maisha yako? Ama katika maisha yako ya kiroho ulisikia nini kwa ajili ya Yesu? Ukipofu hakukuwa naona, lakini alisikia. Ndio maana nilikwambia tulipoanza ibada, nikakwambia kwamba fungua masikio yako ili usikie nini ambacho Mungu anasema na wewe. Ukipofu aliposikia neno ya kwamba Yesu anapita, aliangalia kwanza shida yake, akasema hii shida sina msaada mwingine isipokuwa Yesu mwenyewe. Akaanza lilia Mungu, akaita Yesu, Yesu mwana wa Nazareti, mwana wa Daudi, unirehemu. Kuna watu ambao walikuwa wakifuata Yesu walimvunja moyo.
Unajua katika maisha kuna vivunja moyo. Katika safari yako kunaweza kuwa watu ambao wanakuvunja moyo, wanakuambia wewe hautafanyikiwaka, wewe hautaendeleaka. Mimi najua sisi wote tulipotoka Afrika kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba mwe hamtaendaka fasi. Wandugu zangu wote wanajua, watu wengi walisema hivyo, mwe hakuna kitu chenye mnakosa. Kama mimi walikuwa wananiambia kaka yako iko na kanisa kubwa, mko na pesa, sasa nini yenye mnaenda tafuta Bulaya? So unajua nyumba yenye ulali yamo aujuaki kwa kuko na vuya. Mwanadamu we peke ndo unajuaka ugumu wa shida yako yenye uko nayo. Wengine wanaweza kuona kwa nje wanasema kwamba huyu anajiweza, lakini we unajua mahali gani kwenye hakuendeki vizuri. Huyu kipofu alipoanza lilia Yesu, watu wengi walimvunja moyo, wakamwambia nyamaza. Lakini yeye hakufata maneno ya watu, alifata shida yake ili ipate suluhisho. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, usiangalie watu walisema nini, usiangalie watu wanaongea nini kwa ajili ya maisha yako, lakini wewe angalia nini ambacho unachohitaji katika maisha yako. Na hakuna msaada mwingine isipokuwa Yesu. Hakuna msaada mwingine. Ndio maana Petro akasema ya kwamba Bwana Yesu alipomuuliza, na wewe umebaki au kuenda na wengine? Petro akamwambia kwamba Bwana, niende wapi? Na kwako ndiyo kunakuwa kila kitu. Niende wapi? Ukipofu walipoanza mvunja moyo, yeye akajua mimi ninahitaji kuona. Wengine waliona kama ni maisha mazuri ambayo yanapitia, wala ni maisha ambayo inastahili, lakini yeye alijua shida gani yenye iko nayo katika maisha yake. Akaanza kulilia Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kulikuwa wale ambao walimvunja moyo, wakasema nyamaza, nyamaza. Lakini yeye akajipa moyo, akasema ya kwamba mimi ndaendelea kuita Yesu. Ndio maana asubuhi ya leo nakwambia kwamba endelea kulilia Mungu, usichoke. Maana sisi wengine tungechoka kulilia Mungu kama hatungeona hata mafanikio fulani. Lakini tulisema ya kwamba tutaendelea kulilia Mungu ili tuone Mungu ana mipango gani kwa ajili ya maisha yetu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hajawahi kuwa na mipango mibaya kwa ajili ya maisha yetu, lakini kupitia ile ambayo unayofanya katika maisha yako, ndiyo maana unaenda mbali na uwezo wa Mungu, mbali na kile kitu ambacho Mungu alichopanga kwa ajili ya maisha yako. Lakini ukitembea sawasawa na maneno ya Mungu, Mungu atatimiza tu. Ijapokuwa itashika muda mrefu, ijapokuwa itashika miaka, lakini Mungu atatenda kile ambacho alichoahidia kwa ajili ya maisha yako. Tunarudia katika somo letu. Huyu kipofu angesikia maneno ya watu, angebakia kipofu mpaka kufa. Angesikia nini watu walikuwa na mkataza, angebakia kipofu mpaka kufa. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, kama haujui mahali ambapo unapoenda, usitoke mahali ulipo. Lakini ukijua wapi kwenye unaelekea, toka. Yesu aliposikia kama kuna mtu ambaye anamuita nyuma, Yesu aligeuka. Alipogeuka akawaambia wale wale watu ambao walikuwa wanamvunja moyo ule kipofu, nyamaza, nyamaza. Aliwaambia, Mleteni. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, Mungu atakapopanga kukubariki atatumikisha wale wale watu ambao waliokuvunja moyo.
Amen.
Wale watu ambao waliosema ya kwamba utafanyikiwa, wale wale ndio watakaosema ya kwamba umebarikiwa. Maana Mungu hajawahi kuaibisha walio wake. Kila siku anaendelea kuonekania na hata kupatisha haya hata siku moja.
Amen.
Acha nizidi kuendelea kukupa moyo ya kwamba endelea kushimama katika neno la Mungu na ulitendee kazi. Maana katika Biblia kuna baraka na kuna laana. Lakini ukisikia neno la Mungu na ukilitendea kazi, Mungu atafungua kila kitu katika maisha yako. Yesu alipowaambia wale watu ambao walikuwa wanamvunja moyo, akawaambia kwamba mleteni. Wale wale ambao walikuwa wanamnyamazisha wanamwambia tulia, Yesu akawatumikisha wale wale. Maana Mungu anapendaka aibishe watu ambao wanaohitaji kuvunja walio wake moyo. Wale wale ndio ambao Mungu anatumikishaga. Acha asubuhi ya leo nitakwambia kwamba usivunjike moyo. Ijapokuwa watu watasema namna gani, ijapokuwa shida iko namna gani katika maisha yako, lakini usiangalie watu, angalia Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Maana Mungu ndiyo ana neno la mwisho kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mwanadamu ambaye atakayeweka nukta kwa ajili ya maisha yako, lakini Mungu mwenyewe ndiye ana mwanzo na mwisho wa maisha yako. Usiogopake shida, lakini pigana na shida. Usiogopake matatizo, lakini jua ile matatizo itaisha namna gani. Huyu kipofu angeona ya kwamba sioni, lakini alikuwa anajua ya kwamba sikio linasikia. Kunaweza kuwa namna fasi fulani ambapo hapiko vizuri ama umeangukia namna fasi fulani, lakini tafuta mahali ambapo utakaposimamia. Yesu alipoita huyu kipofu akamwambia mleteni, kipofu alipata muujiza. Kipofu aliona makuu ya Mungu. Akawaambia kwamba tunasoma hapa katika 48, neno la Mungu linasema ya kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Na wewe asubuhi ya leo nakwambia kwamba inuka, Yesu anakuhitaji. Inuka, Yesu anakuita katika maisha yako. Usibaki unalalalala, usibaki unaikaa, lakini unapopata muda wa kumfanyia Mungu kazi, jipe moyo na kuwa wazi katika mambo ya Mungu. Maana kwa wanadamu hatuwezi pata baraka, lakini kwa Mungu ndipo tunapata baraka. Katika ulimwengu tunapata mafanikio, lakini Mungu ndiye anayebariki. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, unapotembea katika mambo ya Mungu, unaposhikamana na Mungu, na utaona baraka zake. Maana tunapofuata maneno ya watu, ingekuwa maneno ya watu inatoboaka mtu kama sisi wengine tushaka kwa makajungio. Juu watu wengi wanasema sana, Lakini usijali maneno ya watu, usijali nini ambayo mtu anakusema, lakini angalia nini ambayo Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Nini ambayo Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Huyu kipofu alipofuata Yesu alipata ufungulivu wa macho na akaona. Alipofuata Yesu, wakati walipomsimamisha ukamwambia inuka, kipofu kitu cha kwanza alichofanya alivua vazi lake. Alikuwa na koti. Mimi najua sisi wote tunaona wa homeless wanakuwa na makoti yenye wanakuwa navaa. Sasa huyu kipofu alikuwa na koti lake ambalo alikuwa anavaa. Walipomwambia inuka, anakuita, alivua kwanza lile koti. Ndio maana na mimi nakwambia kwamba ili ufikie baraka zako, vua kwanza kile ambacho kinakuzuia kwa sababu ya kufuata Yesu.
Amen.
Angalia ni kitu gani ambacho kinachokuwa kizuizi katikati yako na Mungu, kitoe kwanza. Toa kwanza kile ambacho kinakuzuia ili ufikie baraka zako kesho. Maana huwezi pata baraka na kuna kitu ambacho kinakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Hauwezi ona mafanikio na uko mbali na uwezo wa Mungu, lakini vua kwanza, utaona uwezo wa Mungu. Nakumbuka kuna kiwete ambaye alikuwa akikaa katika mlango wa hekalu akiomba msaada. Neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa akiomba sadaka kwa kila mtu ambaye anaingia kanisani. Ule kiwete alizoea kuombaomba pale kanisani, lakini Petro na Yohana walipokuja katika ile kanisa wakaona ule kiwete alikuwa akikaa katika mlango wa hekalu, wakasema ya kwamba huyu mtu anapunguza ekonomia ya kanisa. Maana kila mtu alikuwa akiingia kanisani anaachia kwanza ule kiwete pale kwa mlango. Na ule kiwete, kitu kizuri nilishukuru Biblia inasema ya kwamba ule kiwete alikaa kwenye mlango mzuri. Wewe unaikaa wapi? Maana hakuna mlango mzuri kama kuikaa katika neno la Mungu. Alijua mahali ambapo atakapoombea sadaka, alijua ya kwamba ni hekaluni. Na wewe ambaye unayekuja mahali hapa hautaaibika, lakini Mungu ana mipango mizuri katika maisha yako.
Amen.
Mungu ana mipango mizuri katika familia yako. Utainuliwa, utabarikiwa na utaona makuu ya Mungu kesho wala kesho yake. Maana ahadi ya Mungu ijapochukua muda mrefu, lakini itatimilika tu.
Amen.
Hakuna mtu ambaye atakayesimamisha neno la Mungu alichosema kwa ajili ya maisha yako. Huyu kipofu akapata kuona na akashukuru Mungu kwa hayo ambayo aliyowatendea katika maisha yake. Ndio maana nakwambia usishirikishe wanadamu shida yako, maana ile ile shida yako yenye uliwaambia ndio itakuwa kitu ambacho watakacho kuchekea kesho. Kile kitu ambacho unachowaambia wanadamu ndio watakuwa na kusemea yako, lakini wewe ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Tutasoma katika Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wake wa 2 hadi wa 5. Karibu Baba Chaku, tusomee hapo na ndo ambapo tutakapomalizia. Na kama kuna mtu ambaye anaandika ataandika Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 20 hadi 22. Atasoma nyumbani.
Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa 2 hadi wa 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Tunasoma Luka Mtakatifu sura ya 5 aya ya 2. Neno la Bwana nasema, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. 3. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi akawafundisha makutano akawafundisha makutano alichomboni. 4. Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, twende mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Endelea mpaka 5.
5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Amen.
Amen. Hapa tunasikia habari ya Simoni ambaye aliitwa Petro. Huyu mtu alikuwa mvuvi na alikuwa ameshazoea kazi ya uvuvi sana. Sasa kuna siku moja ambayo alikuwa akivua samaki, lakini akaenda kuvua akakosa hata nini ambacho atakachopata kama vile samaki. Lakini Yesu alipokuja akamwambia Petro, shusha nyavu yako. Petro akasema ya kwamba tumevua usiku kucha hatukupata hata kitu. Lakini nilipenda Petro akasema ya kwamba kwa neno lako ndashusha nyavu. Kwa neno la nani? Kwa neno la Yesu. Ndio maana nitakwambia kwamba usizoee shida yako, lakini sikia kile ambacho Mungu anasema kwa ajili ya shida yako. Isikuwe zoezi ya shida yako, oh, hii inakuwa ni bugonjwa yangu. Hakuna bugonjwa yako. Oh, huyu mtoto wangu anagonjwaka gonjwaka. No, wewe ndio uko unamgonjwesha. Maana katika ulimi wetu ndio kunatoka baraka ya maisha yetu na ndio kunatoka laana. Kile ambacho unachosema na ndicho kitakachofuatana na maisha yako. Lakini ukikuwa mtu wa kubariki watoto wako, mtu wa kubariki maisha yako, na baraka zitaambatana nawe siku zote za maisha yako. Tulinde midomo yetu, tulinde ulimi wetu. Petro akasema ya kwamba kwa neno lako ndashusha nyavu. Kupitia neno la Yesu, kupitia kile ambacho Petro alisikia kutoka kwa Yesu, akashusha nyavu na akapata samaki. Ndio maana atakwambia asubuhi ya leo ya kwamba leo yako inatabiri kesho. Gisi unavyoishi leo, gisi unavyoishi na Yesu wako leo, kesho itakuwa ni maisha mazuri kwa ajili ya maisha yako. Kesho utaona mafanikio, kesho utaona baraka. Nakumbuka huyu mwanamke ambaye aliyetokwa damu miaka 12. Neno la Mungu linasema ya kwamba alitumikisha mali yake yote kwa ajili ya kujitibisha. Lakini aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alifanya nini? Alisema ya kwamba mimi sina haja ya kuona Yesu, mimi sina haja ya kuomba appointment na Yesu, lakini mimi nina haja ya kugusa pindo la vazi yake.
Amena.
Usitake uone Yesu, usitake ulombe wakati ya kukutana na Mungu, lakini Wewe tafuta namna gani utaona Mungu. Huyu mwanamke angesubiri aonane na Yesu, maana Yesu hii wakati alikuwa busy sana, angepata nafasi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa mwanamke. Manake ni mtu ambaye hakukuwa anajulikana katika ile mji. Hakukuwa anajulikana, maana neno la Mungu alisemi hata jina yake. Inaonekana hakukuwa anajulikana, na mwandishi ambaye aliandika hakukuwa anajua neno lake. Maana Yesu ile wakati alikuwa katika msafara wa kwenda ponya mwana wa Yairo ambaye aliyekuwa mgonjwa. Lakini kupitia neema ya Yesu Kristo, huyu mwanamke akapata wokovu, akapata kuponyeshewa. Ndio maana atakwambia asubuhi ya leo, ijapokuwa Yesu iko katika safari ya kwenda bariki mwingine, lakini wewe tambua ya kwamba uko na shida gani na utafute Mungu. Mungu anaweza sema ya kwamba hii ni wakati ya kubariki Mama Chris, lakini kupitia maombi yako ambayo uko nayo inaweza kuwa baraka yako. Kupitia kile ambacho unachosema mbele ya Mungu inaweza kuwa wokovu katika maisha yako. Mwanamke angesubiri aonane na Yesu, angepata wakati na angepata muda wa kuonana na Yesu, lakini akasema ya kwamba mimi ndajipenyeza ili niguse pindo la Yesu. Ukisoma Bible vizuri, hapo mbele ya huyo mwanamke kupata hiyo muujiza, hakuna mwingine ambaye aliponyeshewaka na pindo la vazi la Yesu. Lakini kitu ambacho kilikuwa ndani ya huyo mwanamke ilikuwa ni imani. Imani yake, aliumba imani yake akasema ya kwamba mimi nikigusa tu pindo la vazi la Yesu ndapata kupona. Na ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, imani yako iko namna gani? Nguvu ya imani ndiyo neno ambalo tunalotembelea leo, nguvu ya imani. Imani yako inasimama namna gani? Ama imani yako iko kiwango cha namna gani? Maana hao watu wote ambao tunaongelea asubuhi ya leo walikuwa na imani ambayo ilikuwa juu. Kama huyu mwanamke aliteseka siku nyingi, alisumbuliwa siku nyingi, na ndo kitu ambacho mmojawapo ya kufanya Luka mtakatifu aokoke. Huyu mwanamke iko miongoni ya watu ambao waliosababisha Luka aokoke. Maana Luka aliona ya kwamba hakuna muujiza ambao unapimanishana na huyu mtu kugusa pindo la vazi la Yesu akapata kuponyeshwa. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, usiangalie watu wanasema namna gani. Maana watu ambao waliopata muujiza zamani wangefuata lile ambalo wanadamu walisema kwa ajili ya maisha yao, hawangepata muujiza. Lakini nakwambia kwamba shikamana na neno ambalo Mungu alilosema kwa ajili ya maisha yako. Jiulize, Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yangu? Nini ambayo Mungu anaongea kwa ajili ya maisha yangu? Maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu alisema kwa ajili ya maisha yako, wewe unavikamata namna gani? Wala uliona tu ni komedi ambayo uko ndani. Lakini nakwambia asubuhi ya leo, kama vile gisi Yesu alivyomwambia huyu kipofu, akamwambia jipe moyo, imani yako imekuponya. Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, imani yako itakupa kile ambacho unachohitaji katika maisha yako. Imani yako Ndiyo funguo ya baraka yako. Ukifuata historia vizuri, zamani kulikuwa vipofu vingi na kulikuwa watu ambao walikuwa na shida ni wengi zaidi, lakini kuna watu wamoja ambao waliopata baraka kutoka kwa Yesu Kristo. Haimaanishi ya kwamba wakati wa Yesu hakuna watu ambao hawakuteseka, waliteseka, lakini kupitia imani ya wale ambao waliokuwa na imani ya kudumu na imani ambayo iliyokuwa na misingi mikubwa, walipata wokovu na waliona muujiza wa Yesu Kristo. Acha asubuhi ya leo uzidi kuendelea kuongeza kiwango cha imani yako. Imani ndiyo funguo ya maisha yako. Imani ndiyo kila kitu katika maisha yako. Usisumbuke na maisha ya dunia, usisumbuke na vitu vya dunia, maana vitu vya dunia ni vya muda mchache, lakini tafuta upatanisho na Mungu. Na ukikuwa katika upatanisho na Mungu, na kila kitu kitakuwa rahisi kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana mimi nasema kwamba ukiona mtu ambaye maisha yake iko ya rahisi rahisi, ujue yule mtu ana Mungu. Lakini ukiona maisha yako iko na makombaya mingi, ujue Mungu anataka jitukuza katika maisha yako. Maana Mungu apendaki akubariki na wewe usijue ya kwamba alikubariki. Unapopitia shida, jua ya kwamba baraka zako ziko karibu. Unapopitia matatizo, jua ya kwamba furaha yako iko karibu. Ndio maana asubuhi ya leo nakujenga moyo na kukwambia kwamba usiangalie shida yako, ijapokuwa ni kubwa namna gani, lakini angalia Mungu alisema nini kwa ajili ya maisha yako. Nini Mungu anasema kwa ajili ya ile shida yako? Nini Mungu anaongea kwa ajili ya matatizo yako? Maana hakuna tatizo ambalo lilikuja kwa mwanadamu likose njia ya kutokea. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu haruhusu matatizo ama jaribu ikufikie kuzidia imani yako. Lakini imani yako ikikuwa juu ya matatizo yako, kila kitu kitakuwa rahisi kwa ajili ya maisha yako. Na kesho yako utashuhudia kwamba Mungu alitenda makubwa kwa ajili ya maisha yangu. Kweli sisi Wakristo wa leo tunaangalia wanadamu kuliko tukimbilie Mungu, tunakimbilia wanadamu. Kuliko tukimbilie neno la Mungu, lakini tunakimbilia watu wa ulimwengu. Tunasema hivi fulani alinitupa, hivi fulani anijali, maana mimi sitapata kitu. Lakini mwenye alibariki ule fulani na ndiye ambaye atakayekubariki kesho. Mwenye alifungua ule fulani na ndiye ambaye atakayekufungua. Usijali shida yako, usijali matatizo, lakini simama katika neno la Mungu. Simama kwa kile ambacho Mungu alichoahidi kwa ajili ya maisha yako. Maana kuna watu wengi ambao waliopata muujiza, wangeangalia maneno ya watu, wangeangalia nini ambao watu walisema, hawangeona mafanikio, hawangeona baraka. Lakini kupitia neno la Mungu, kupitia imani yao ya kudumu, na walipoongeza ngazi ya imani, wakaona kile ambacho Mungu alitarajia kwa ajili ya maisha yao. Acha Mungu azidi kuendelea kuwabariki na kuendelea kuwapa moyo wa kufuata neno lake na kuendelea kumtegemea kila wakati. Maana Mungu apendaki umchange na mwingine. Mungu apendaki ukue ngambo mbili. Huko ngambo ya huku nategemea wanadamu, na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba ategemeaye mwanadamu na alaniwe.
Lakini sisi kama vile Wakristo tunapashwa tegemea Mungu, tunapashwa lilia Mungu. Na ndio maana nilikwambia kwamba usishirikishe shida yako wanadamu, lakini shirikisha Mungu, maana wale wanadamu watakuvunja moyo. Lakini ukishirikisha Mungu, Mungu atakuchekesha kesho na utakuwa na ushuhuda mbele zake. Lakini kitu ambacho nitakachokwambia, usikuwe ingrat kwa ajili ya kumshukuru Mungu, maana Mungu anapenda wale watu ambao wanaopata muda ya kumshukuru na kumtukuza. Maana ushuhuda wako utakuwa baraka kwa wengine na utafungua watu wengine. Ukikuwa na shida Mungu alikutendea, unaposhukuru Mungu, kama kuko mwingine ambaye iko na ile shida, naye atajiumbia amani ndani yake, atasema ya kwamba huyu mtu alibarikiwaka ama alifunguliwaka kupitia hii shida, na mimi nisivunjike moyo, kesho ama kesho yake na mimi nitakuwa vizuri. Ndio maana asubuhi ya leo na kuomba wewe kama vile Mkristo usiangalie wanadamu, maana wanadamu ni vunja moyo. Wanadamu watakurudisha nyuma, wanadamu watakuvunja moyo kila wakati, lakini jipe moyo, kama vile wale ambao walioleta kipofu Bartimayo mbele ya Yesu wakamwambia kwamba jipe moyo, anakuita. Na mimi nitakwambia kwamba jipe moyo, baraka zako ziko karibu nawe. Jipe moyo, usijali ukubwa wa shida yako, lakini jali Mungu anasema nini. Petro angeona ya kwamba jana nilikosa samaki ama siku fulani nilioa sikupata samaki, angefata neno la Yesu, lakini akasema ya kwamba kwa neno lako. Na kuuliza asubuhi ya leo, nini ambacho Mungu alisema na wewe? Unakitekeleza ama hapana? Unakifanyia kazi ama hapana? Lakini nakuomba ya kwamba fanyia kazi neno la Mungu. Fanyia kazi lile ambalo Mungu alisema kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mtu ambaye atakayegeuza kile ambacho Mungu aliyosema ni mbele zako ama katika maisha yako, lakini ni kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba tunatembea sawasawa na yule ambaye aliyetutangulia. Tunatembea kwa nyayo zake. Sisi kama vile Wakristo tunapaswa tembelea nyayo za Yesu Kristo. Acha Mungu azidi kuendelea kuwabariki na azidi kuendelea kuwafungua mioyo ya kumtegemea na kumshukuru kila wakati wa maisha yako. Usiangalie shida yako, usiangalie matatizo, lakini jipe moyo. Na kuomba asubuhi ya leo, jipe moyo katika maisha yako na utegemee Mungu. Angalia Mungu alisema nini katika maisha yako. Angalia lile ambalo Mungu alilosema kwa ajili yako. Maana shida inakuwa na wakati mfupi, lakini Mungu anajua mwisho wa shida yako. Acha Mungu azidi kuendelea kuwabariki na kuwainua katika maisha yenu. Amen.